Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Huyu ni mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania, Fahim Dovutwa, aliyehudumu katika chama cha UPDP, ambapo ameelezea matumaini yake kwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, huku akimfananisha na wanawake wawili mashujaa waliowahi kuvuma. Naitwa Mika Ndaba.
Leo nafanya mkutano wa waandishi wa habari kwa ajili ya kumpongeza na kumpa sifa zinazostahili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa namna ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameingia madarakani kwa mujibu wa katiba. Amedhihirisha kwamba yeye ile nafasi anaimudu na anaiweza, na kwa namna ambavyo ameanza na mpaka sasa namna anavyoenda katika kuendesha nchi, Mama Samia ameingia katika kundi la wanawake maarufu duniani wawili. Mama Samia Suluhu Hassan yeye kwa namna alivyochukua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na namna alivyoanza uteuzi wake na uchapakazi wake, amefanana na wanawake wawili maarufu duniani, akiwepo marehemu waziri mkuu wa Israeli Golda Meir. Huyu aliendesha vita ya Mashariki ya Kati mwaka 67 na alifanikiwa. Na vile vile Mama Margaret Thatcher, waziri mkuu wa Uingereza, naye ni marehemu vile vile. Huyu aliweza kuishika na kuiongoza Uingereza katika kipindi kigumu cha vita baridi ya magharibi na mashariki, na vile vile mizozo ya Mashariki ya Kati, na wakati ulikuwa na wakati wa ugaidi wa kina Carlos hao na watu wengine, Black September na kitu kama hicho. Kwa hiyo aliweza kumudu wakati huo, ndio maana akaitwa ma Iron Lady. Kwa hiyo na Mama Samia ameingia katika kundi lile, si mwanamke wa kuchezea chezea kufikia labda mwanamke tu kumwangalia mwanamke, hapana. Ni mtu mkomavu katika siasa na mkomavu katika utawala. Mimi nimeona nizungumze kwa sababu watu wengine wanahoji na kuhofu kwamba huyu mwanamke, huyu mwanamke. Ndio maana nimeyataja haya majina mawili kuonyesha wanawake wanaweza. Kwa hiyo Mama Samia ameingia mahali kiasi kwamba kwanza ameingia, ameonyesha utulivu, kutulia na ile nafasi ya urais. Hana papala, anafanya mambo yake kwa utaratibu, anakuwa uhakika. Kwa hiyo Mama Samia ni kiongozi ambaye bila shaka na imani kwamba ataifikisha nchi mahali ambapo tulipokuwa tunapasubiri. Na vile vile ubora wa uongozi wake umedhihirisha kwa namna anavyotengeneza baraza lake la mawaziri na kwa namna alivyomchagua makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango. Yani haya yote yanadhihirisha kwamba yeye amewiva, sio mtu labda yuko katika majaribio au amewiva kwa nafasi yake hiyo.